Madiwani wa halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wamelalamikia swala la wafugaji wa nyuki kuwekewa masharti magumu ikiwemo kutozwa shilingi 500 wanapoingia msituni kuvuna asali, hali ambayo inawakatisha tamaa na kupelekea kushuka kiuchumi na halmashauri kukosa mapato. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani, diwani wa kata ya Machimboni Rafael Kalinga amesema wafugaji hao hutozwa shilingi 500 kila siku kutokana na siku watakazokaa katika msitu wanaovuna asali, huku hoja hiyo ikiungwa mkono na mwenyekiti wa halmashauri ya Nsimbo Halawi Malendeja ambaye pia ni diwani wa kata ya Ugala.
Ndugu zetu wa TAWA wamepewa jukumu la kusimamia maliasili zetu, lakini sasa wamekuwa na masharti magumu ya kuwazuia sasa wafuga nyuki kuendelea kuingia kwenye misitu hiyo ambao miaka nenda rudi wamezoea kufuga, wana mizinga yao mle wanafuga nyuki. Sasa zile nyuki zimekuwa ni hifadhi mojawapo ambayo imewasaidia sana kupandisha uchumi, kupata maslahi yao miaka mingi. Lakini sasa hii kuleta sheria ya kwamba mtu anaingia mle aingie na watu watano au 10, lakini kila mtu atozwe shilingi 500, baskeli mara shilingi 200, mara mizinga ikatozwe fedha, manake tunawavunja moyo wafugaji wetu wa nyuki na tunawapunguzia morali ya kufuga nyuki na wa uchumi utashuka sana, kwa sababu mfuga nyuki anapoenda porini haendi kama yeye na hawezi kwenda kulinda asali kwa siku moja. Akienda anaweza kwenda na watu 10, 20, wakakaa siku 7 au mwezi, wanakusanya mali ile mavuno, ndipo wanaanza kurudi kijijini kwao. Hasa ukiwachaji 500 kila siku, wale watu unategemea wanakwenda kupata faida gani? Maanake unawaumiza, hawawezi kupanda kiuchumi, wanakwenda kuangamia. Sasa imekuwa shida, na sasa tumeona hata kwenye taarifa mapato ya nyuki ni kama yanashuka. Tumejiuliza kwa nini, tukagundua kwamba sasa kule uingiaji wa msituni sasa kumekuwa shida. Naomba serikali hiyo iliangalie, na hasa waziri anahusika angalie hiyo, ili kuondoa sitofahamu kati ya TAWA na halmashauri na wafuga nyuki, ili tuende vizuri.
Lakini mwisho wa siku hoja ya msingi ni hiyo sasa, kwamba watu walikuwa wanatumia hayo mapori yao, wanaenda wanalina asali, lakini kupitia hiyo hiyo GN imeruhusu kuchangishwa hiyo 500 500 ya basikeli na kuchangisha hiyo 200 200 sio ya watu wanaoingia kule. Hapo ndipo panaleta mchanganyiko. Kwa hiyo lengo na hoja ya wajumbe ni kuangalia namna itakayokuwa nzuri ya kuendelea kuwahudumia wananchi na hasa wale wenye uzoefu wa kufanya kazi katika maeneo hayo. Nafikiri hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa hiyo hata ofisi yako mkurugenzi, hilo nalo pia mlichukue. Wananchi wanaleta malalamiko. Yaani mtu kuingia kule porini kila siku basikeli anailipia 200 200, ameenda na watu wawili wa kumsaidia 500 500, mara siku atakazokaa kule, wakati huo ana vibali, ni changamoto.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpanda Method Mtepa amemuomba mbunge wa jimbo la Nsimbo kufikisha swala hilo kwa waziri husika ili liweze kupatiwa ufumbuzi.
Wafuga nyuki katika karne na karne wamekuwa wakineemeka kwa kumshukuru Mungu kwa hayo mazao ambayo hayana mbadala. Sasa unapomwekea kishawishi ambacho hakukizoea lakini ndio pato lake, sasa maana yake unamwambia usifanye hiki. Maana sasa imekuwa mfuga nyuki na yule anayeingia msituni kuwinda nyati wameunganishwa kuwa ni jambo moja, kumbe sivyo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo ametolea ufafanuzi swala hilo, huku mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe amesema tayari swala hilo lipo kwa waziri husika na tayari ameahidi kuja halmashauri ya Nsimbo kutatua migogoro iliyopo ikiwemo swala la wafuga nyuki.
Watu wanaingia kwenye uvunaji, ulinaji wa asali. Zamani kwenye maeneo yale yale sheria ilikuwa inatumika ilikuwa ni tofauti na hii sheria ya TAWA. Unakuta kwa mfano kama TAWA wanakuambia kuingiza pikipiki kwenye hifadhi kwa mujibu wa sheria zao hairuhusiwi kabisa. Hairuhusiwi kabisa. Kwa sababu nakumbuka tulikaa kikao hicho kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wavunaji wa asali. Tulikaa na kwenye kikao hicho tukakubaliana, na kuna barua ambayo tuliandika kwenda kwa katibu mkuu maliasili kwamba waweze kushusha hizo gharama na kurekebisha. Nadhani hiki ndio ambacho mheshimiwa mbunge sasa amekipushi, kimeleta matokeo haya ambayo ameyasema hapa.
Makamishina wote watatu waje katika halmashauri ya Nsimbo kupitia jimbo la Nsimbo kuja kutatua matatizo yote haya, hususan ya nyuki. Nilipeleka kama lilivyo kwa wananchi jinsi wanavyopata shida na ile misitu walikuwa wanaitumia siku zote, lakini leo TAWA wanawatoa na kuwachaji hela nyingi.
Waziri ameelekeza waje.
Aidha, madiwani hao wamewaomba wataalamu wa ardhi kupitia ofisi ya mkurugenzi kufika katika eneo la Sanda kutatua mgogoro wa mpaka uliopo kati ya halmashauri ya Tanganyika na Nsimbo ili kuepusha madhara yanayotokea katika eneo hilo. Neema Huseni, Nipashe Digital.